Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa dini, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wasomi, wataalamu wa elimu ya dini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe katika kuweka hii zawadi ambayo itakuwa ikiwasaidia Waislamu ajapo nikiwa mimi nishaondoka duniani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe na atufikishe makusudio tuliyokusudia kwa ukamilifu kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tulikusudia ni kuitafsiri Qur'an tukufu yote, zote juzu 30, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Mwenyezi Mungu tukufu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake cha Qur'an tukufu ameanza katika mushafu wake kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maana aya mbili hizi, ya kwanza nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba, mlezi, mrehemevu wa viumbe wote duniani na akhera, na mrehemevu wa waja wake watiifu tu peponi huko siku ya kiyama. Alhamdulillah, sifa zote tukufu na za ukamilifu ni zake yeye tu Mwenyezi Mungu, husus peke yake, hastahiki sifa hizi isipokuwa yeye. Rabbi, mlezi la alamina, wa viumbe wote. Ar-Rahman, mrehemevu wa rehema tukufu na ndogo za dhahiri na za siri hapa duniani. Ar-Rahim, mrehemevu wa rehema tukufu tu za kudumu huko peponi. Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme pekee, mmilikifu pekee, ni muamuzi pekee siku hiyo ya malipo. Kwa utukufu wako ya Rabbi, na kwa uwezo ulionao, na kwa wingi wa fadhila na ihsani juu ya viumbe wako, iyaka, wewe tu peke yako, naabudu, tunakuabudu, wa iyaka, na wewe tu peke yako, nastainu, tunakuomba msaada. Msaada tunaotaka ya Rabbi hapa duniani, ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka hapa duniani, utuwafikishe tukuifuata njia hiyo kwa ukamilifu na kwa utiifu na kwa nidhamu ambayo umeipangia njia hiyo. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ambayo umewahusisha kwa njia hiyo wale uliowaneemesha juu yao, kana mitume, mijumbe, watu wema na wote salihina. Ghairi almaghdube, sio njia ya wale waliokasirikiwa kina Wayahudi na wafuasi wao. Wala dallin, wala sio njia ya wale waliopotea na wakawapoteza wengine. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba utukubalie dua hii. Ndugu zangu wapenzi wa Uislamu, ni kwamba sura hii kama mlivyoisikia imekusanya sehemu tatu: kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpwekesha kwa ibada peke yake. Tunaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, hapa tunamsifu. Na tunaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapa tunampwekesha kwa ibada zetu, kwamba hakuna yoyote mwingine anayostahiki kushirikishwa katika ibada hizo. Na tunaposema ihdina siratal mustaqim mpaka mwisho wa sura hii, ni sehemu ya dua tunapomuomba Mwenyezi Mungu atuongoe na atudumishe juu ya uongofu huo, tuongoke duniani na akhera, tukufanikiwe kwa neema za kudumu na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbi, amin.